Karibu kwenye channel yetu hii. Mungu akubariki sana kwa kuweza kutune in. Ubarikiwe sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia channel hii, kwa majina naitwa Winfrida Patrick Mayengo na niko hapa kwa ajili tuweze kujifunza mimi pamoja na wewe. Na siku ya leo nitaenda kufundisha kwa habari ya nafasi ya Mungu ndani ya mahusiano. Mahusiano ni kitu ambacho kinafahamika, na mahusiano nayoongelea hapa ni mahusiano kati ya mtu mke na mtu mume. Kwa hiyo nataka tuongelee nafasi ya Mungu ndani ya hayo mahusiano ya kila mmoja wetu. Ili ni jambo la muhimu sana. Nataka tutambue kwamba mahusiano kama mahusiano yenyewe chanzo chake ni Mungu. Mimi na wewe tuliumbwa na Mungu, na katika kuumbwa na Mungu, Mungu alijua kwamba tunahitaji kuwa na mahusiano. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 2:18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana na yeye. Kwa hiyo Mungu mwenyewe aliona kwamba swala la upweke si swala zuri na halipendezi, na akaona ni vyema nimtengenezee mwanadamu mwenzie wa kufanana naye, ambaye sasa hii ndio ikaleta mahusiano. Kwa hiyo msingi wa mahusiano, chanzo cha mahusiano yoyote yale ni Mungu mwenyewe. Yaani ni mpango wa Mungu kuwe na mahusiano, ni mpango wa Mungu kuwe na uchumba, ni mpango wa Mungu kuwe na ndoa, ni mpango wa Mungu kuwe na watoto. Hiyo ndio mpango wa Mungu kutoka awali. Lakini sasa tuangalie mahusiano yenyewe ni namna gani ambavyo Mungu alitaka yawe. Unajua watu wengi sana wanaanzisha mahusiano katika umri tofauti tofauti. Kuna wengine wanaanzisha mahusiano wakiwa na miaka 14, 12, 9, wengine huku wengine wakiwa katika umri wa uzee, lakini all in all Mungu alikuwa anataka nini, anakusudia nini katika mahusiano? Na katika hayo mahusiano yanayoanzishwa, Mungu ana nafasi ipi katika yale mahusiano? Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika mahusiano yoyote yaliyojengwa nje ya msingi wa kimungu ni mahusiano ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anataka tufanye kila kitu kwa utaratibu ambao yeye ameweka. Lakini katika yale mahusiano Mungu anataka uwepo wake uendelee kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wake uendelee kuwepo. Kuna watu wengine ambao wanaanzisha mahusiano hawamshirikishi Mungu kwa habari ya mwanzo wa mahusiano yao. Alafu baadaye kunatokea shida katika yale mahusiano, wanaanza kumtafuta Mungu awasaidie katika kusolve matatizo katika mahusiano yao. Lakini ukiangalia from the beginning, kuanzia mwanzo Mungu hakuhusika. Inakuwaje hapa sasa anaanza kuhusishwa? Ili uweze kuwa na uhalali wa kuweza kumshirikisha Mungu mambo yako especially ya kimahusiano, anza na Mungu. Na unapoanza na Mungu, fanya kile Mungu ambacho anataka ufanye ndani ya mahusiano. Kuna watu wengine ambao wako kwenye mahusiano, yani baada ya kuanza mahusiano tu ndio ilikuwa ni chanzo cha wao kuacha mahusiano yao kati ya wao na Mungu. Unaona? Yaani kuna watu ambao mahusiano yamewafanya mahusiano yao na Mungu yametoweka, yameondoka. Na wakati mwingine sio kwamba yanaondoka kwa kupenda. Unakuta sasa anafika mahali anakuwa kwenye nafasi ya kuchagua either kumsikiliza mwenzi wake au kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kitu anachotaka, anataka hawa watu wawili kwa pamoja wawe na mahusiano mazuri na Mungu, kwa pamoja wamtii Mungu, kwa pamoja wamsikilize Mungu, na Mungu aendelee kuwabariki. Na unakuta mtu mwingine haya mahusiano hata hayajamaliza mwezi, hata hajamaliza miezi miwili, tayari mwanaume ameshamtaka kimapenzi. Unaona? Na anapomtaka kimapenzi, matokeo yake sasa unakuta binti anakubali kuanza mahusiano, kwa sasa ni mahusiano ya kingono. Anaanza mahusiano ya kingono na huyu kijana. Baada ya muda huyu kijana anamwacha, hataki tena awe na yeye, anaumizwa moyo, anaanza kulia, kusikitika, kuhuzunika na kujilaumu, kwa nini nilikubali? Unajua Mungu vile anavyotaka, anataka tujiheshimu, anataka tujithamini, anataka tumpendeze Mungu katika njia zetu. Katika Biblia anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Maana yake anataka tuenende katika kumpendeza yeye. Isifike mahali ukawa katika nafasi ya kuchagua aidha mwanamume au kumchagua Mungu, aidha kumchagua mwanamke au kumchagua Mungu. Mungu anataka nafasi ya kwanza ndani ya moyo wake awe ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisoma katika zile amri 10 anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Maanake Mungu anataka kukaa katika nafasi ya kwanza. Wengi wanapoingia katika mahusiano, nafasi ya kwanza ya Mungu wanaitoa, Wanawaweka sasa wale wanadamu ambao wamewapenda katika mioyo yao. Lakini hilo ni jambo ambalo ni chukizo mbele za Mungu. Mungu anataka adumu hata katika mahusiano yako. Mungu anataka umheshimu hata katika mahusiano yako. Mungu anataka umpende na kumtumikia pamoja na huyo uliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu anapoleta mtu mke na mtu mume, anapounganisha kwa pamoja, maana yake anaangalia kama mtu mmoja, angalii kama watu wawili tofauti. Kwa hiyo maana yake anataka mnapoingia kwenye mahusiano muwe na makubaliano pia, hata katika kumheshimu na kumpenda Mungu, hata katika swala la kutambua uwepo wa Mungu kwenye mahusiano yenu, kumtambua Mungu katika maisha yenu. Ni muhimu sana kutembea Mungu akiwa nafasi ya kwanza sehemu yoyote ile unapokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe katika nafasi ya wewe kuchagua aidha Mungu, aidha mwanaume, aidha Mungu, aidha mwanamke. Hapana. Tumwangalie Mungu na ndivyo Mungu atakavyotubariki. Usikubali kumfurahisha mwanadamu na kumuhuzunisha Mungu. Usikubali kumchekesha mwanadamu alafu Mungu akausononeka kwa ajili yako. Simama katika msingi wa kimungu. Mungu anasema hivi, yeye hadhihakiwi, anawajua walio wake. Utakaposimama Mungu atakutukuza tu. Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakusaidia na kukupatia haja ya moyo wako. Mara nyingi sana nimekuwa nikisisitiza nikasema kwamba ngono sio mapenzi. Yaani kufanya ngono haimaanishi ndo unapendwa. Unajua kuna unakuta mabinti wengine wanarubunika kuingia kwenye mahusiano ya kingono, unakuta mwanaume anamwambia sasa usipolala na mimi maanake hunipendi. No. Ngono sio upendo. Yaani kufanya ngono sio kumwonyesha mtu kwamba mimi ninakupenda. Kuna watu ambao unakuta wameshafanya ngono na watu watano, sita, saba na wameachwa, wameumia, wamehuzunika, wamesikitika na hakuna hatua yoyote iliyoendelea. Hakuna cha ndoa alichopata, hakuna chochote alichopata. So don't allow yourself kutumika kwa staili hiyo.